Wote tunajua tumefanya sponsored ads, tumefanya matangazo ya sponsored, tumehakikisha watu wanafikiwa na matangazo yetu na bidhaa zetu na posti zetu. Lakini one thing for sure ni kwamba sponsored ad doesn't give that much value, right? Yeah. Unaweza kuweka hela nyingi ukaona matokeo, unaweza kuweka hela, yeah, it doesn't give that much value. So sponsored ads peke yake haiwezi kufanya biashara yako ikakua. Kuna namna nyingi za kufanya biashara yako ikafikiwa na watu wengi. Kuna msemo tunaosemaga kila siku sisi Duka Huru, tunasema ukitaka wanunue, wafanye wazungumze kuhusu bidhaa au huduma yako. Now, kuwafanya watu wazungumze sio kuwafanya sponsored. Sponsored tunaweka viposti vya bidhaa vinapostiwa. But kuna means zingine za kuifanya bidhaa yetu au biashara yetu izungumzwe na watu wengi sana. Now, na breakdown ya haraka haraka hizi njia ili ujifunze. Moja, si tunaambiwaga tunaweza tukapata hela kupitia kitu kinaitwa affiliative marketing. Affiliation ni kuiposti bidhaa ya mtu au kuiuza bidhaa ya mtu mtandaoni alafu unapata commission. Yaani mimi naweza nikawa nachukua bidhaa zako alafu katika video hii hapa na nikishaongea mwishoni nasema na mkitaka kununua simu hii mumcheki fulani na fulani pale, ukawa unanipa commission baadhi zile ya hizo bidhaa ninazozitangaza. Hiyo ni affiliation. Now igeuze affiliation, wewe ndio ukimpa mtu afanye affiliation bidhaa yako. Hiyo ni njia namba moja. Taiba dadavua. Njia namba mbili inaitwa sponsorship. Sponsorship au kusponsor, manake unaweza kuwatafuta watu ambao wanafanya the same same niche unaoifanya wewe. Labda mtu anafanya mambo ya beauty, mtu anafanya masuala ya mambo ya fashion na kadhalika. So yule mtu anazungumza kuhusu mavazi mazuri yanapatikana wapi, na wewe anakuwa na commission kwenye kila post yake. Wewe unamsponsor yule mtu. Namna ya tatu ndo hii sasa nataka nizungumze na wewe leo, ni kutumia watu wanaitwa local content creators. Local content creators ni Watanzania wenzetu, mfano wanaofanya content, lakini content zile zinakwenda viral sana, alafu tunawakaushia kama tuwaoni. Naomba nikupe mfano tu. Mimi sina affiliation na watu, lakini nawataja tu kwa sababu wanafanya vizuri. Kuna watu kama kina Oze Greka. Oze Greka yuko YouTube, ni YouTuber mzuri sana, anaposti Instagram kote. Kote na interaction kubwa. Tunawanyamazia kimya, lakini ameshapewa, yule jamaa ameshapewa cheti na wale kampuni fulani ya kamera. Kwa nini? Na ni Mtanzania mwenzetu na anatengeneza content nzuri sana. Yule mtu kwa nini usimpe kamera yako, ukampa TV akiwa anaeditia content zake, akawa anazungumza kuhusu wewe? Yule ana traffic inayohusika na biashara yako. Uenda kutangaza kwenye mapeji gani? Si huko mapeji ambayo hata eleweki, unaweka bidhaa yako huko. Peji inapata comment 200, lakini comment 190 zinazungumza mambo ya kijingajinga tu, alafu comment 10 ndio zinazungumza mambo ya maana. Kwa nini usimpe content creator ambaye anadili na biashara hiyo? Kuna content creators wanafanya masuala ya technique, kuna content creators wanafanya masuala ya fashion, kuna content creator wanafanya masuala ya beauty and personal care. Tafuta content creator anayefaa, mpe. Mfano Oze Kreka, kuna mwingine anaitwa Fahadi Fuadi, kuna mwingine anaitwa Abraham 113, kuna mwingine, wako wengi wengi. Kuna Jamal yule uko pale Zanzibar na watu wana dive anatengeneza video. Imagine umpe tangazo lako la biashara yako mtu kama Jamal, na usimpe tangazo. Katika kitu ambacho pia wafanyabiashara tunakosea, tunampa mtu content creator tangazo alafu unampa masharti. Hapana, yule ndo maana anaitwa content creator. Anatengeneza tangazo kwa fikra zake, kwa staili yake. Mpe tangazo alifanya kwa staili yake, kwa fikra yake. Akikwambia nipe simu yako niende Mlima Kilimanjaro nikatengeneza tangazo, we mpe. That is how wale wanatengeneza kuwasilisha content zao mbele ya jamii. Na nikupe tu mfano, iPhone ilipozindua iPhone 14, hujaona matangazo mengi sana ya iPhone, ila uliona content creators wengi sana wameposti kuhusu iPhone. Do you know why? Kwa sababu that's the best style unaweza ukaliwini soko duniani. Unaliwini soko kwa sababu gani? Unawafanya watu wazungumze sana kuhusu bidhaa yako. Ikizungumzwa sana itahitajiwa, na watu pekee wanaweza kufanya bidhaa yako izungumzwe sana ni content creators. Kwa hiyo tafuta influencers, tafuta local content creators wa kutangazia biashara yako, na wasitangaze biashara wao, wafanye kureview, watoe mawazo yao, wawashauri wananchi, wawape matumizi sahihi ya ile bidhaa. Hii inafaa mjini, inafaa vijijini, inafaa sehemu hamna network, inafaa sehemu ina network, inafaa beach, inafaa safarini, inafaa wapi. Wale local content creators wanasaidia sana bidhaa yako kueleweka mbele ya jamii, kuzungumzwa mbele ya jamii na kupewa nafasi mbele ya jamii, right? Another thing, angalia makampuni kama Adidas, Fendi na kadhalika. Yale makampuni yenyewe kama yenyewe hayatumii sana matangazo yao, wanatumia dancers. Unakuta watu wako barabarani kama hapa, angalia, onyeshe basketball court. Unaona basketball court?
Wanakuja hapa wanadensi, wanadensi eneo kama hilo, wanadensi, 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 lakini chini miguuni wanakuwa wamevaa viatu vya hiyo kampuni. Umeona? Chini wamevaa viatu vya hiyo kampuni. Kwa hiyo mwisho wa siku unashangaa tangazo linapita la ile kampuni. Na ile kampuni hata bila kuposti tu, ile tangazo linafanya vikubwa sana. So sisi kama Watanzania, wewe kama mfanyabiashara, na kufundisha kitu kimoja, fanya sponsored ads. Lakini unapofanya sponsored ads sio njia pekee ya kufanya biashara yako ipate thamani mbele ya jamii. Tumia local content creators. Kwa nini Watanzania tuwape nafasi local content creators? Makampuni kama Bakhresa, Dewji na makampuni yote wakubwa, kwa nini hamwatumii local content creators? Wafanyabiashara wadogo na wakati na wakubwa, kwa nini hatuwatumii local content creators? Kwa nini hatuwapi nafasi wale watu? Muona mtu kama Jamal amemwalika mtu anaitwa Lupita Nyong'o. Lupita Nyong'o sasa hivi ni Hollywood actress, ni Mkenya lakini ni Hollywood actress. Amemwalika just kwenye caption tu, Lupita Nyong'o karibu Zanzibar. Lupita Nyong'o ameenda Zanzibar, amepiga kambi pale na ameogelea na yeye ameshoot video, imeenda. Imagine mtu kama Jamal ameweza kumwalika Lupita Nyong'o. Unafikiri Jamal ana impact kubwa kiasi gani? Unafikiri Jamal anaonekana na watu wangapi? Kwa nini tusiwatumie watu kama wakina Jamal? Mwangalia Weze Cracker. Weze Cracker amepata nafasi kubwa sana duniani ya kuonekana kama mwelekezaji au mfundishaji wa namna ya kutumia kamera hiyo kampuni kupiga picha vizuri. Kwa nini hatuwapi nafasi kama watu kama wale? Kuna wadada wengi sana, kuna kina Dorin, Kuna wadada kibao wanafanya na content na kadhalika, wanaposti YouTube channel zao, wanaposti TikTok, wanaposti Instagram, wanaposti Facebook. Wewe ni mfanyabiashara, usichague mtandao. Kuna Instagram, kuna Facebook, isikuhusu. Wewe mwambie wewe local content creators una impact hii na hii na hii. Ukiwa huwezi, hauna cash ya kumlipa, ingia naye kwenye mkataba wa affiliation. Mpe kodi yako, mpe kodi, mwambie kodi ni ya kwako. Mtu yote akinunua bidhaa kwa kutaja hii kodi, nitakuwa nakupa 1% au 2% ya kinachopatikana katika hiyo bidhaa. Tuwa empower content creators na pia tuwafanye local content creators wazungumze kuhusu biashara zetu au brand zetu mbele ya jamii. Sisi tumeshajisema sana, now we are bragging. Let other people talk about us. Let other people say about us. Afu wache waongee freely, waongee kitu wanachojisikia kuhusu sisi. Ni rahisi sana kuuza kuliko hizo peji unazopostigi matangazo. Hizo peji unapata traffic ya watu 200, lakini watu 190 wote wanafuata ujinga ujinga. Alafu watu 10 tu ndio wanafanya jambo la maana. So this time around, I'm telling you, makampuni yote duniani yanawini masoko kwa kuwatumia local content creators. Kuna mtu anazungumza kuhusu masuala ya mpira tu, kwa anaweza kuposti mambo ya michezo. Kuna mtu anazungumza masuala ya vyakula tu. Kuna mtu anafanya Let's find these local content creators, tuwape matangazo yetu wafanye. This is the best way more than sponsored ads. Na ukiweza kufanya hizi njia, you don't need sponsored ads. Makampuni mangapi unajua Tanzania yanafanya vizuri? I don't need to mention it. Okay, fine. Unajua makampuni yanasafirisha mizigo nje na nchi, umeyasikia, unayajua. Taja hiyo kampuni inasafirisha mizigo nje na ndani ya nchi. Hao jamaa wa bahari hao, si umewasikia kupitia kwa watu local influencers wamefanya mambo. Makampuni kibao yanatumia local content creators. Tuwape nafasi. Mimi ningekuwa na uwezo ningesema mpeni kazi Fahad Forward, mpeni kazi Ozekreka, mpeni kazi Abra, mpe hao wote wanafanya biashara yetu na kwenda. Kwa hiyo if value yako ni ndogo mbele ya jamii, let other people talk about you, utaenda kuuza sana. Lakini wewe kila siku unajielezea mimi ndo duka huru, mimi ndo duka huru. Tunachoka. Mimi nauza bidhaa hii, nauza bidhaa hii. It's all about you, it's all about you. You don't like that. Sometimes we need to hear someone else akutane na really real experience aseme mimi bwana nilitumia kitu fulani kikanisaidia. Mimi bwana nilifanya hichi kikanisaidia. So kuna kutumia au influencers, local content creators, au ukawasponsor watu, au ukawapa watu wa affiliate bidhaa zako. Na affiliate bidhaa akimaliza pale chini anasema ukienda kununua kitu kwa Duka Huru, taja kodi hii hapo, kutaja kodi hii utapewa discount, alafu pia utapata bidhaa hiyo katika upendeleo. Yule mtu akiuza bidhaa kwa kodi ile pale, mpe commission yake. Where are you guys? Use these local content creators, alafu tu value vya nyumbani kwetu. Huwezi kwenda kwenye soko katikati bila kutumia local content creators. Mimi nimemaliza. So if you think naweza nikafanya kazi na wewe pia, I'm here, I'm available. If you think kwenye video hii unaweza ukaidhamini, mimi nikaposti, nikasema anything nice about your business, I'm here, I'm available. And nitawatagi local content creator hapa chini nawajua, alafu na wewe kama unaweza kuwatumia, unaweza kuwatumia. Until next time, bye.